Mwigizaji wa filamu za Bongo Movie Blandina Chagula maarufu Johari amefiwa na mama yake mzazi leo Jumatano mchana katika hospitali ya Hindu Mandal alipokuwa akisumbuliwa na presha kwa muda mrefu.
Mtazamaji wa MCL Digital, tuko hapa Mburahati Barafu. Tuingie huko ndani tupate kujua nini kinachoendelea, lakini mpaka sasa baadhi ya wasanii washaanza kufika na wapo kwenye kikao kwa ajili ya kujua msiba unafanya nini. Mtazamaji wa MCL Digital, tunaingia ndani kwenda kuonana na Johari tuweze kusikia mawili matatu kuhusiana na masuala ya msiba mama yake.
Muda mwingi alikuwa akizidiwa anapelekwa hospitali, saa ingine tunapeleka kliniki, lakini hivi sasa hivi ameanza kuumwa kama siku 7 tu mpaka leo alipofariki asubuhi. Yani aliumwa, yani akawa yani pumzi zinashindwa toka. Na mpaka hapo mauti ilipomfika.
Pole sana. Amefariki katika hospitali gani labda?
Amefia Hindu Mandal.
Pole sana Johari.
Asante.
Mimi nalizungumzia ile swala kwa sababu mimi ni Johari ni mkurugenzi mwenzangu, tuna kampuni ambayo inaitwa RJ Company. Kwa hiyo kifo kama cha mama maana ni kifo kikubwa sana. Kwa hiyo ni kifo ambacho kimenigusa kwa sababu ni msiba mkubwa ambao mtu kumpoteza mama yake mzazi sio kitu kidogo. Kwa hiyo kimsingi tumeumia, lakini nasema siku zote kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo tumeupokea msiba, tutampumzisha basi, masuala mengine yataendelea. Lakini kimsingi kweli ni msiba ambao ni mkubwa kwa sababu mama ni sio mtu mdogo, kwa sababu mtu mwingine anaweza kumpata lakini mama huwezi kumpata tena. Kwa hiyo kimsingi tumeumia na ndio maana tuko hapa kumfariji mwenzetu.
Labda mama amechukua muda gani labda kuumwa, au ni ghafla au imekuwaje na nini, labda pengine unaweza kusema labda kilichomuua?
Siwezi kuthibitisha kilichomuua nini kwa sasa hivi kwa sababu mimi sio daktari, lakini kimsingi nilichokuwa najua kipindi mwingi tu alikuwa anasumbuliwa na pressure, kisukari na kwa muda mrefu sana tangia miaka 4 iliyopita hivi alikuwa anaumwa huo ugonjwa. Kwa hiyo kaumwa kwa muda mrefu na sasa hivi naona Mungu kaamua kumpenda zaidi. Kwa hiyo kimsingi nikithibitisha kwa sasa hivi kafa kwa kifo gani, hapana, lakini mimi nilikuwa najua tu kwamba alikuwa na pressure sana ya kupanda na pamoja na kisukari ndio kilichokuwa kinamsumbua kwa muda mrefu sana.
Amelazwa hapa kwa Mama Ngoma, tukaenda, lakini jana akazidiwa, wakamhamisha pale akapelekwa Hindu Mandal, akawa amewekwa yani akawa amezidiwa zaidi. Asubuhi kama saa 11 leo ndo amenipigia simu akaniambia tena mama amefariki, tena amenipigia Maya. Kwa hiyo ndo tukasema tukutane pale Hindu Mandal, tumetoka pale tumeenda kuhifadhi mwili Muhimbili. Ya sisi tuko kwa ajili ya kusapoti tu, lakini mambo yote tunaheshimu familia, na ndio maana unaona pale tumekaa kikao, tumechanganyikana sisi wasanii pamoja na familia, kwa sababu msiba utabaki kuwa msiba, kwa sababu mama hakuwa msanii. Angekuwa msanii kama kawaida yetu kwamba tungesema tunauchukua msiba kwa sababu ni msanii mwenzetu, lakini kwa sababu ni mama mwenzetu, kwa hiyo familia ndio inaamua kama kuna kitu chochote, sisi ndio tunaweza kuongezea chochote. Kikweli mimi hayo mengine siyajui. Mimi siku zote najuaga mama anaishi na Johari na hapa nadhani ndio kwao, lakini hivyo vingine nisiviseme au sivijui sana. Bado hatujafika mwisho kwa sababu tulikuwa tunazungumzia habari za maziko ambapo ni kesho saa 10 Kisutu. Kwa hiyo bado hatujafika hitimisho, kwa hiyo siwezi kusema chochote.
Hakika kama wanafamilia tunajua sote tuko kwenye maombolezo ya msiba wa mama yetu, na familia imenituma kwanza kuwashukuru kama wanafamilia wengine kwa jinsi ambavyo mmeweza kulisikia, kulipokea na hatimaye kuweza kufika hapa kwa ajili ya kuifariji hii familia. Tunawashukuru sana. Lakini uwepo wetu hapa basi uweze kuelewa yale ambayo yataendelea kuwepo na kujiri. Jioni hii ya leo tutaendelea kukusanyika kama wanafamilia, lakini shughuli nyingi zitaanzia kesho, kwa sababu kesho ndipo tunapotarajia kumhifadhi mama yetu, na asubuhi tutakusanyika tena kama wanafamilia kwa ajili ya staftahi, lakini kutakuwa na kamati ndogo ya wanafamilia ambayo tayari imeshachaguliwa. Kamati hiyo ni kwa ajili ya kwenda kuandaa mwili, na baada ya hapo kutakuwa na kamati nyingine maalum kwa ajili ya kuchukua mwili, na hatimaye kwenye saa 5 saa 6 mwili huo utakuja hapa kwenye nyumba ya familia. Hapa tuko kwenye boma sasa la familia hii. Lakini baada ya hapo kutakuwa na dua mbalimbali na salamu mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali ambao wameweza kuishi na familia hii. Lakini Ama baada ya swala dhuhuri mwili huo utatoka hapa kuelekea Kisutu. Kule tunatarajia mwili utaswaliwa Masjid Mamur pale maeneo ya wanaita nini kule? Upanga Magharibi ile. Kwa utaswaliwa kule. Baada pale saa 10 tunatarajia kabisa kuweza kuhifadhi mwili wa mama yetu pale kwenye makaburi ya Kisutu. Hapana, hatuwezi kuwa na utaratibu tofauti na huu ambao familia imeuandaa, kwa sababu tumeshirikiana na familia, imetushirikisha vizuri sana kuweza kuandaa utaratibu huu. Kwa hiyo vile ambavyo sisi tunavyo pia kama wanatasnia tayari tumeviingiza kwenye kamati hii ya kifamilia. Kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri tu kwa pamoja.
Kamati ambayo umeiteua kwa upande wa Bongo Movie, watu wangapi ambao wamewasilisha?
Kamati hii inajumuisha watu kadhaa akiwemo bwana Chopa wa Mchopanga yupo kwenye kamati hii, lakini kamati hii pia inamjumuisha Mike Sangu, kamati hii inamjumuisha pia Isa Kipemba. Kwa hiyo kwa nafasi hizo tunaungana na wanafamilia kwenye baadhi ya nafasi zingine ili kila mmoja kuweza kwa namna yake kuweza kushiriki na kuona kwa namna gani anashiriki. Lakini pia tunao wapishi wazuri kabisa ambao sekta hii imeshikwa na wana Bongo Movie. Kwa hiyo kila ambacho kitakuwa kinapikwa hapa basi akina dada wa Bongo Movie wanahusika moja kwa moja. Kwa hiyo tumepewa participation kubwa kabisa kwenye jambo hili.
Labda hiyo kamati ni vikundi au ni chama au chenu kile cha filamu au ni mmechaguana tu kwa muda?
Hapana, hatukutaka kulihusisha hili moja kwa moja na tasnia yetu kwa sababu ambaye tunakwenda kumstiri ni mama yetu, mama wa mmoja wa wanatasnia wetu. Kwa hiyo tulikuwa na nafasi kubwa sana ya kuiachia familia kuwa na maamuzi kuliko sisi kuliteka hili jambo kama ambavyo huwa inatupasa kuliteka inapokuwa ni msiba unaomhusu mwanatasnia moja kwa moja. Kwa hiyo tumeshirikiana na familia, kwa hiyo hatujaunda kamati zile za kisanaa, lakini tumeungana na wanafamilia ili na wanatasnia pamoja tumeunda hii kamati.
Mimi nilikuwa nataka nifahamu labda hapa ni nyumbani kwa marehemu ama ni mahala gani?
Asante, hili ni swali muhimu sana. Hii ni nyumba ya asili ya familia. Sisi watu wa zamani tunaita nyumba ya matanga. Yaani kwamba mtaishi huko mnakoishi, lakini likitokea tatizo la kifamilia basi mnakuwa na nyumba ambayo mambo hayo yatarudishwa kama sehemu ya watu kuweza kukutana. Kwa hiyo ni nyumba ya familia ambayo familia ya kina Chagula hapa ndipo kwenye asili yao. Kwa hiyo hili ndilo ambalo lipo. Kwa hiyo sipo ambapo mama alikuwa anaishi, mama alikuwa anaishi Tabata na watoto wake walikuwa wanaishi maeneo mengine, lakini hapa ndipo nyumba ya familia, ndipo nyumba ya asili. Wao walikuwa wameanzia hapa maisha na wameishi hapa. Kwa hiyo tunarudi kwenye nyumba ya asili ya familia, na sio msiba huu tu, ni kwa sababu mama anajulikana, lakini hata misiba mingine ya kifamilia ambayo imekuwa ikitokea hapa ndipo ambapo pamekuwa pakitumika.